אנחנו נמצאים פה אלפים כדי להגיד לנתניהו, אתה בוגד. אתה בגדת במדינה, בגדת בחיילים.
Wakati vita kati ya Israel na Palestina ikiendelea kupamba moto, mamia ya raia wasio na hatia wakingoja sanda karawe, hali siyo shwari kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye anaonekana amekalia kutikavu toka kufanyika kwa mashambulizi ya Hamas dhidi ya nchi hiyo mapema Oktoba mwaka huu. Kwani huko Mashariki ya Kati, waandamanaji mbalimbali wa mji wa Israel wameshiriki kwenye maandamano dhidi ya serikali yao, wakidai kwanza mateka wao walioshikiliwa na Hamas warudishwe salama, pili serikali yao isikilize madai ya Wapalestina, vinginevyo ni kuwaweka hatarini jamaa zao walio katika ukanda wa Gaza, lakini kubwa zaidi wakimtaka Netanyahu kujiuzulu. Maandamano hayo ambayo yalienda sambamba na kura ya maoni ambapo ilionyesha zaidi ya robo tatu ya Waisrael wanaamini Netanyahu anapaswa kujiuzulu. Ghadhabu ya umma ikiongezeka dhidi ya viongozi wao wa kisiasa na usalama huko Israel. Huku vuta ni kuvute inaonekana ikiendelea baina ya umati wa watu unaonekana ukisukuma vizuizi vya polisi kuzunguka makazi ya Netanyahu huko Jerusalem. Wakati huo huo polisi wakiwazuia waandamanaji hao. Kura ya maoni ilipigwa, majibu yakaonesha asilimia 76 ya Waisrael wanadhani Netanyahu, ambaye sasa anashikilia rekodi ya awamu ya sita kama waziri mkuu, anapaswa kujiuzulu, na asilimia 64 wakisema nchi inapaswa kufanya uchaguzi mara tu baada ya vita kusitishwa. Swali kuhusu nani aliyehusika zaidi ya shambulio hilo, asilimia 44 ya Waisrael walimlaumu Netanyahu, wakati asilimia 33 walimlaumu mkuu wa jeshi na maafisa wakuu wa IDF, na asilimia 5 walimlaumu waziri wa ulinzi, kulingana na kura ya maoni. Huenda ni kweli kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji, kwani licha ya wataalamu wa haki za binadamu kusema kwamba Israel inapaswa kusitisha mapigano hayo mara moja ili kuweza kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, kama vile chakula, dawa, maji na umeme, ili kuokoa maisha ya watu. Kwa mkazo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema, tunaamini kwamba kila moja ya juhudi hizi itaweza kusitishwa kwa mapigano kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kutolewa na kuwa endelevu na kuongeza usalama wa raia. Lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu bado amesimama na msimamo wake usioweza kubatilishwa na mtu yoyote, na amekataa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika mzozo uliopo baina ya Israel na Hamas. Netanyahu alisema, hatukubali hatua hiyo hadi mateka wa Hamas waliotekwa wakati wa shambulio lake dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba waachiliwe. Vita hii ya Israel kwa Hamas inagharimu maisha ya watu kwa pande zote mbili, Palestina na Israel. Kwani vifo ni zaidi ya 1405, majeruhi 543 kwa upande wa Israel, lakini Palestina kwenye ukanda wa Gaza vifo ni zaidi ya 9227, majeruhi 32,516, na wengi wa waathirika wa vita hii ni watoto na kina mama. Lakini kuna asilimia kubwa huenda umwagaji damu unaoendelea katika ukanda wa Gaza, ndugu na jamaa wengi wenye asili ya Israel wamepoteza maisha, kujeruhiwa na wengine kutokujulikana wapi walipo. Kwani mpaka raia wa Israel kuamua kufanya maandamano ya kutaka kusitishwa kwa vita hii sio rahisi, kwani wanaenda kinyume na viongozi wao wanaongoza mashambulizi dhidi ya Hamas. Jambo la kufikirika ni huenda matumaini ya kuisha vita ndiyo yameanza. Mimi ni Caroline Francis.